Wewe ukijiangalia sana unahisi karakta gani hasa?
Anapenda sana romantic.
Wow. Hey, unapenda sana romantic, yani mambo ya mapenzi mapenzi, love love na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unaweza
Wewe unaweza kuigiza? Unaweza kuigiza?
Naweza.
Kabisa. Chochote unachoambiwa unafanya.
Ndio.
Okay. Nibusu mimi hapa. Mwigizaji jamani, nibusu basi kidogo. Jogoo kwa Kiingereza anaitwaje?
Nani?
Jogoo kwa Kiingereza anaitwaje?
Nahisi tungeongelea kazi ingekuwa vizuri zaidi, lakini kuhusu masuala ya wanyama, ndege inakuwa sio vizuri. Yeah.
Kama nilivyokwisha kukujuza kwamba niko leo na WB ambao wao wanahusika na masuala ya movie, tunaweza kusema hivyo, lakini ni masuala mengine ambayo yanakuwa movie za kawaida kwenye masuala kama unavyojua kuna Mtegaji Kategwa, najua utakuwa umeshaiona. Hapa ndio sehemu yao ya mazoezi na hapa wanaendelea na mazoezi kama unavyoweza kuona. Sasa tupige nao story mbili tatu kabla ya kwenda kupiga naye story mwenyewe ambaye anahusika zaidi. Ila bana mwalimu, mambo vipi? Wewe ni mwalimu hapa kwenye hili kundi, sio?
Hapana, sio mwalimu.
Ni nani?
Sema ni mwanafunzi wa kawaida. Sema napata nafasi huwa nawapa wenzangu kile nilicho nacho.
Okay.
Yeah.
Umesomea?
Sijasomea, nimejifunza tu kwa walimu kama hawa, nakutana kwenye makundi hivi. Yeah.
Una makundi mangapi ambayo umeshawahi kupita kwenye sanaa?
Mpaka sasa hivi hili ni kundi langu la 4.
Kundi la 4.
Yeah.
Kundi la kwanza liko wapi?
Kundi la kwanza liko Kizuiani, maeneo ya Kizuiani.
La pili?
La pili liko pale pale Kizuiani.
La tatu?
La tatu liko Kipati.
La nne?
La nne ndo hili.
Makundi mengi sana yanavunjika. Wewe ushapita makundi mengi na yanavunjika. Kwa nini makundi yanavunjika?
Brother, yani makundi yana mtihani sana. Yani kundi likifikia hatua mpaka linakaa muda mrefu, ujuege huyo mwalimu au viongozi wa hilo kundi wamedhamiria kukifanya kitu ambacho wamekikusudia. Hususan mwalimu waga, walimu wengi wanapenda sana kuendekeza mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ndo virus mkubwa sana.
Watoto wa kike wakija hapo kama unavyoona traki zao na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo waje na majuba, yani ili mradi tu nani kidogo tu tuweke distance, waje na nguo za heshima mazoezini na vitu kama hivyo, si ndio?
Inawezekana, lakini sasa sanaa kuna muda inakulazimu uwe kwenye muonekano tofauti tofauti. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ukilazimika kuwa na majuba utavaa majuba, kuna muda mwingine ndio hivyo, ila cha msingi viongozi wajielewe tu. Basi.
Kwa hiyo unavyofahamu tamthilia na movie, short film za kawaida, film za kawaida, short film namaanisha, sio? Kipi kinalipa sana?
Kwa mimi naona ni tamthilia. Kwa sababu tamthilia huwa kwa sasa hivi ndio inapendwa na watu wengi sana kuliko short film za kawaida. Huwa wengi sana tunapenda kutumia muda kuangalia tamthilia kwa sababu kuna vitu ambavyo tunajifunza vyenye mwendelezo. Yeah.
Okay.
Hivyo yani.
Changamoto hasa kwenye vikundi tukiachana na mapenzi, zingine ni nini?
Unafiki. Yeah. Kunafikiana kwamba sana sana wengi sana wanapenda ni kundi, unakuta mtu anapenda kuwa mwalimu, anapenda kuwa ni CEO wa kundi. Kwamba sana sana wengi, yani narudi pale pale kwamba wengi wanapenda kupata wadhifa, kunafikiana ili mradi waonekane kwamba mimi ni fulani, nafanya kitu fulani.
Kurogana.
Uchawi.
Mnarogana sana.
Uchawi mimi siuamini kwa kweli, siuamini. Mimi unafiki na ndio kitu ambacho nakichukia sana.
Okay.
Unafiki ni virus mkubwa sana.
Okay. Mambo vipi?
Bwana, mambo poa sana.
Aisee, wewe unaitwa?
Bwana, mimi naitwa Alhaji aka Young Mo Young King. Yeah.
Young Mo Young King.
Young King.
Una ndugu na Young Killer nini?
No, sina udugu naye.
Okay. Wewe ni Masai?
Hapana, sio Masai. Mimi ni Mzaramo pure bro.
Kabila gani? Mzaramo?
Yeah.
Mzaramo?
Yeah.
Mbona ndio na Mzaramo?
Asa nataka Mzaramo aweje? Au ningetembea na ligoma kichwani ndo ningejua kwamba Mzaramo.
Walai, wewe Mzaramo hivi nani yake alama yake kubwa ni ngoma eh?
Yeah, naweza nikasema hivyo kwamba hapana, sio kuongea.
Sio kuongea. Ni ngoma.
Ni ngoma.
Kwa nini unacheza sana ngoma Wazaramo?
Kwa sababu ndo mila na desturi yao ambao iliyokuwepo au waliojiwekea, kwa sababu kila kabila unajua lina mila na desturi yake. Kwa hiyo kwa upande wa Wazaramo ni ngoma, yani ni kitu ambacho kinawatambulisha.
Okay.
Yeah.
Wewe ukijiangalia sasa unakuja kuchukua nafasi ya nani kwenye uigizaji?
Bwana, mimi nampola yoyote kwa sababu nasema kwamba tumekuja kufanya mageuzi. Yani tumekuja kuibeba industry ya Bongo Movie, tumeibeba sisi WB kama WB.
Bro, kuna JB huko juu, kuna Wakongwe wengi huko, kuna kina Gabo. Kweli unasema napola yoyote?
JB ni mkongwe na ni baba.
Ni baba.
Ujue na kila unapozidi kuongezeka, yani unapozidi namba inapozidi kubadilika, kikubwa unachobaki nacho ni busara. Lakini sisi ambao tuko chini tunataka tufike kama alipo JB, tunakuwa na ubunifu mkubwa zaidi ya walotangulia. Kwa hiyo tunaposema kwamba tumekuja kufunika kombe mwanaharamu apite, tuna maana.
Wewe kweli mda. Nini hii series inayoendelea ya
WB ya Mtegaji Kategwa. Mtegaji Kategwa bado sijashiriki kwa sababu watu ni wengi afu bado tunagombania namba, unajua. Lakini najitahidi kumshawishi mwalimu ili niwe sehemu ya kikosi.
Jogoo kwa Kiingereza naitwaje?
Nani?
Jogoo kwa Kiingereza naitwaje?
Nahisi tungeongelea kazi ingekuwa vizuri zaidi, lakini kuhusu masuala ya wanyama, ndege inakuwa sio vizuri. Yeah.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa?
Priska.
Priska. Priska nani? Priska nani?
Priska Nicolaus.
Yeah?
Nicolaus.
Priska Nicolaus. Okay, umeanza kuigiza lini?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Mpaka sasa hivi unaona kila ukienda kwenye pick up yako ile ya kuigiza unaweza ukatimiza malengo yako?
Ndio ni
Unawaambiaje wanawake ambao wanataka kuigiza ila wanaogopa? Wewe unawaambiaje?
na nashauri tu kuigiza sio kugumu, ni jitihada tu za mtu. Kwa hiyo kama unaamini unaweza, unaweza
Okay. Wewe unaweza kuigiza? Unaweza kuigiza?
Naweza.
Kabisa. Chochote unachoambiwa unafanya.
Ndio.
Okay. Nibusu mimi hapa. Mwigizaji jamani, nibusu basi kidogo. Hauwezi. Okay, anyway, wewe umemaliza shule au bado unasoma?
Nimemaliza.
Umemaliza sasa hivi? Haina noma. Mambo?
Safi.
Unaitwa?
Nusura.
Umependeza.
Asante.
Ongeza sauti basi kidogo.
Asante.
Okay. Wewe umeanza kuigiza lini?
Mwaka huu
WB umeingia lini?
mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Alafu si ndio wewe si ndio ulikuwa umegombea ujumbe? Ndio wewe, si ujumbe, si uligombea, si ndio wewe? Au ni nani?
Rahisi.
Ni wewe? Wewe ndio kwa kamati ya wajumbe ile kamati kuu yani, si ndio wewe? Au sio wewe? Mpaka sasa umecheza movie ngapi?
Ndo kwanza naanza.
Ndio kwanza umeanza. So ndio kwanza umejiunga na kundi.
Nimejiunga hiyo.
Lakini unaamini malengo yako?
Yatatimia.
Wewe hapo na ukimwangalia Wema Sepetu una tofauti gani?
Mimi kuna utofauti mkubwa.
Ukubwa wake uko wapi?
Cha kwanza mimi siwezi kumfikia Wema Sepetu.
Huwezi kumfikia Wema Sepetu. Kwa hiyo wewe ndoto zako ni kumfikia nani?
Jacqueline.
Jacqueline Wolper ndio unamweza mnyonge wako. Wewe kweli una roho ya ujumbe. Okay, ugumu uko wapi hasa kwenye sanaa yenu kwa nyinyi mnaoanza? Unahisi ugumu uko wapi mama?
Ugumu bado sijauona, ila mimi ninachokiona, yani ninachojisikia mimi kwenye roho yangu, nitapambana na nitatimiza ndoto zangu.
Unapambana. Karakta ipi sana unaiweza wewe?
Sisemei sana lakini kwenye kazi sehemu yoyote naamini nikikaa naweza nikafanya kitu. Ya, kwa hiyo siwezi kusema nikikaa mahali fulani naweza sana, lakini sehemu yoyote ambaye director ataniambia cheza hapa, naamini nitafanyia vizuri.
Wewe ukijiangalia sana unahisi karakta gani hasa?
Napenda sana romantic.
Wow. Hey, unapenda sana romantic, yani mambo ya mapenzi mapenzi, love love na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unahisi una fit zaidi hapo.
Yeah.
Tukikuchezesha wewe kichaa siku moja unaweza?
Kwa sababu msanii anatakiwa badilike, nitaweza. Yeah, na naweza.
Mtegaji Kategwa, unahisi itachukua nafasi gani hasa kwenye tasnia ya movie kwa sasa?
Naamini walioshiriki wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo nahisi ni tamthilia ambayo itafanya vizuri sana. Yeah.
Sijui niruke kwanza au niachane naye. Bwana, imekuwaje wewe nikukute huku leo? Mambo vipi?
Poa.
Jamani, si mnamkumbuka wale wenzangu wa Jamvi Online TV na magazeti mbalimbali, si mnamjua huyu? Unaitwa nani?
Nyanya.
Nyanya. Huyu ndo Nyanya ambaye alisema siku ile, kama mnakumbuka, mwanaume asipokuwa na hela kwenye mahusiano ukamalizia ni tatizo. Tuambie imekuwaje mpaka tukukute huku? Wewe na una kipaji kama hiki kumbe?
Yes.
Umeanza lini haya mambo Nyanya?
Nimeanza 2012. Yes.
Hapo kidogo nilikusahau, siku ulikuwa na wigi.
Kawaida.
Eh?
Kawaida.
Okay.
Eh.
Afu nimekukuta na Beni huku, imekuwaje?
Usinifokee.
Tusipokeane, maana nawe usinifokee. Vipi imekuwaje kuwaje? Yaani kwamba mmerudi mpaka mmerudisha tena, uongo? Sasa hivi mmeamua kuanzisha kampuni yenu ya uigizaji, sio?
Ni kweli ilivyo au inakuwaje?
Kama unavyoona.
Kwamba imekuwaje?
Hapa tuko kazini bana. Mbona hivyo?
Kwamba nyinyi kumbe mapenzi yenu ni kazi pamoja na mapenzi ndani nje nje. Au imekuwaje?
Hiyo mada mapenzi mbona kama unajiweka mbele sana?
Tusithibitishe. Sasa ndio mada tunayojua, si kwani tumekujua wapi? Wewe tumekujua siku ulifumania mzigo mzee ukaenda kupigana.
Mapenzi mapenzi, hapa tupo kazini. Kwa hiyo ningependa tuongelee sana kazi kuliko mapenzi.
Okay.
Yes.
Lakini sasa hivi Shupa uko mbali, yani umemkomesha.
Simjui.
Kweli?
Hebu acha hizo mada bana. Nipo kazini, najua hizo habari sitaki kuziongelea tena.
Okay.
Tuwe serious kidogo.
Imekuwaje kwani mpaka umeanzisha kampuni ya ku Hii ni kampuni au ni kikundi? Umeanzishaje kikundi cha kunini?
Hii ni kampuni, sio kikundi. Yeah, ni kampuni ambayo ndani ya kampuni kuna kikundi.
Okay.
Yes.
Watu wamekupokeaje? Sana.
Nashukuru sio mbaya sana. Watu wengi wanakubali kazi zetu, wanasupport kazi zetu, hivyo nashukuru. Na bado tunaendelea kufanya zaidi. Kwa hiyo naamini pia mwanzo mgumu japokuwa tumekubalika vizuri, ila mbele pia tutafanya vikubwa zaidi.
Lakini sasa hivi ametulia.
Nani?
Si ametulia sasa hivi lakini.
Tunazungumzia kazi lakini kumbuka.
Okay. Amepewa nini? Ganga au maombi?
Acha kunichimba bana.
Mganga au maombi?
Acha kunichimba.
Haina noma. Basi ngoja tuendelee. Bwana, huyu ni Tina Nyanya. Kama mnafahamu vizuri ni mtu ambaye ile skendo ya Jike Shupa kapigwa na nini kawaje kamchukulia mtu, ndo huyu binti mwenyewe kama mnakumbuka. Na yeye tuliwahi kuongea naye pia siku za nyuma kidogo na tukaongea naye vitu vingi sana. Sasa tumemkuta huko bwana, tuachane na hayo. Vipi lakini sanaa inasemaje? Kwa hiyo wewe ukiangalia mtazamo kwa sasa hivi unachuana na nani hasa kwenye uigizaji?
Kama hivi unamaanisha unazungumzia industry ya Bongo au?
Bongo.
Mimi sichuani na mtu na sifanyi kwa ajili ya ushindani, ila nafanya ili kuonesha ambacho ninacho ndani yangu.
Okay.
Kwa hiyo sifanyi kwa ajili ya kushindana, hapana.
Okay.
Nafanya kwa kuwa sanaa naipenda na naamini naiweza. Ndio maana kuona naionyesha ili Watanzania wanipokee, wampokee Nyanya kama Nyanya, so wampokee Nyanya kwa kukompea na mtu mwingine, hapana.
Okay. Hivi ile gari aliyongwa Jike Shupa lilirudisha nyumbani au ilikuwa wapi?
Tupo kazini, usinifokee.
Okay. Nataka tu kujua kidogo.
Sijui.
Ufahamu.
Yes.
Okay. Na pengine kwa mambo ambayo yanaendelea na jinsi ambavyo sisi tunafahamu. Sawa eh? Kwa sasa kuna mambo mengi sana kwenye siasa na vitu kama hivyo. Wewe unaweza kusema ukaongelea vipi basi hata siasa? Maana umesema upo kazini tusiongelee mambo mengine. Sasa turudi mambo ya kazi. Siasa unaweza kaiongelea vipi sasa hivi inavyoenda? Ufahamu.
Hapana, sio mtu wa siasa, sipendi, yani sifuatilii hivyo vitu sana.
Okay. Nyanya, unalipi la kutuambia si wa Tanzania kwa sasa? Tukupokea vipi kwenye kazi?
Mimi ninachowaambia kwamba WB tumekuja kivingine ya na sanaa.
Tunaona kivingine mko wawili sasa hivi. Mwanzo ulikuwa peke yako, sasa hivi wawili.
Hebu acha hizo mambo. WB tumekuja kivingine, ya kwa watarajia vitu vikubwa zaidi ya hivi ambavyo wanaviona, kwa watupokee vizuri. Wanapohisi tumekosea watuambie, sio mbaya, comment zipo kwamba hapa mmekosea, hapa mmeenda sawa, support iwe kubwa hivyo. Kwa tumejipanga kisawasawa kuleta burudani, kuelimisha na hivyo.
Okay. Tofauti na hiyo unafanya biashara gani kwa sasa?
Mimi ni msusi.
Msusi.
Yes.
Unasuka watu.
Sana. Wengi.
Umemsuka hadi Jike Shupa, naona sasa hivi unamiliki umiliki wako. Bwana, kwa nini mtegaji kategwa? Wazo hili lilikujaje?
Ukiwa msanii lazima uwe mbunifu. Kwa hiyo aliyetunga story ambaye ndo Bernard William alifikiria ubunifu wake akafanya kitu kama hicho. Mtegaji kategwa. Ni kitu ambacho just imagine labda umeandaa mitego yako kwamba nikamtege fulani. Alafu mwisho wa siku unakuta wewe ndio umetegwa katika ule mtego ambao ulitegemea utaenda kumtega mtu.
Kwa mfano kama vipi yani? Yani sijaelewa. Yani mtego unategwa, watu wanatega sungura, yani mtego, yani mitego ya aina gani hasa mnazungumzia mle ndani?
Mfano rahisi kama episode 1, kama umefanikiwa kuiona. Alionekana Bernard pale yuko sehemu amekaa baa, anatega. Ni mkaka ambaye amependeza, ametupia, anakunywa kinywaji chake, akisubiria mwanamke aje kwa ajili ya kumdangia. Upo. Baada labda inaonekana mwanamke ametoka kwenye gari anakuja na ile ile baa ambaye ni Nyanya kama Nyanya. Yes. Na yeye Nyanya akaja pale kutega kwamba anatafuta bwana ambaye ana maisha, ni maisha endelee. Kufika pale Beni kaona Nyanya yuko pale, kaona haya maisha sasa, ngoja nikamtege. Kwenda pale anamtega, kumbe na Nyanya naye hana vitu. Kwa
Ndio ile alikuwa na mimina waini waini fulani. Alafu kama alikuwa anamalizia hivi.
Ya, kamaliza hana window.
Ikawaje?
Mpaka saa hizi nimemaliza kipombe yangu nini sina window. Akawa anasubiria Nyanya kuingia, akaisi yes, huyu atakuwa mtoto wa kishua. Kumbe naye Nyanya maisha magumu, maskini ya Mungu. Mwisho wa picha Nyanya anaenda uswahilini kumuona bi mkubwa wake, Ben naye yuko kule anakuangua ukoko kwa bi mkubwa wa Nyanya. Umeshaona? Kwa hiyo Nyanya Ben hana kitu na Nyanya pia hana kitu. Kwa hiyo ni mfano kama huo, mtegaji kategwa.
Hii ni funzo au mnatufundisha kwamba tukiwa tunatega tuwe makini au maana hasa ni nini?
Yote kwa yote ni funzo pia. Usihisi kwamba mjini kuna watu wengi sana. Unaweza kuona mtu ana muonekano wa pesa lakini akawa hana pesa. Kwa hiyo usiamini haraka au usihisi umefanikiwa kwamba nikifanya hiki kitu nitafanikiwa. Kuweka pia kuna hasara au kuna kufeli. Ndio kitu kama hichi, mtegaji kategwa.
Katika maisha halisi kabisa, halisi kabisa, ukiacha kuongopa hata uongo mmoja, wewe ushai kutega ukategwa?
Sana.
Mbona umeangalia pembeni kidogo?
Hamna, kawaida.
Kwamba ulitegwa nini hasa?
Kaka. Kutegwa kupo.
Wewe ulitegwa nini hasa? Ulichotegwa wewe? Tukumbushe tu.
Sikusumulii.
Wewe nisimulie. Ulitegwa nini hasa?
Nilienda, sorry. Naongea ndio.
Ndio.
Nilienda Roji na boy wangu. Nilitegemea kwamba tunalala asubuhi nimuibie. Mtoto wa mjini bwana, enzi hizo, lakini sio sasa hivi.
Sema umebadilika, sema umeokoka.
Yes, nampenda Mungu. Nikaiba, yani usiku leo tumelala, nikaiba pesa kwenye wallet yake. Nikaitia kwenye pochi yangu. Upo, nikiamini kabisa hapa nina mzigo. Maisha yameendelea, kuamka asubuhi. Kumbe naye alikuwa ananichora. Kwa muda anaiba naye alikuwa ananichora. Mwisho wa picha naye alichukua zile pesa akarudisha kwake. Mimi nikitegemea kwamba nina pesa. Kwa hiyo naamka asubuhi jamaa ananiuliza, "Oh, vipi una kitu?" Na naambia niko fresh, usijali na nauli. Kumbe sina nauli, nimeshategwa nyuma. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Anyway, una cha kuongea labda kingine ambacho sisi hatukifahamu kuhusiana na Mtegaji Kategwa?
Yeah, yani kuna vitu vingi vinakuja katika Mtegaji Kategwa. Pia ni series ambayo unaweza ukahisi hapa imefika mwisho, lakini kesho ukakuta kituko kingine pia. Kwa hiyo ina ubunifu tofauti sana, ni nzuri, inaelimisha, kuna comedy humo ndani. Kwa hiyo watu waendelee tu kusubscribe channel yetu ya WB Films, ndiyo kazi inapatikana zaidi huko. Kuna ubunifu mkubwa sana.
Tumalizane mimi na wewe. Shilole aliongea jukwaani pale kwamba akamsuta mwanamke mwenzie na ilikuwa ni jambo ambalo wengi alikupendeza. Tina, wewe sasa hivi umekuwa kama unakuja kuja kule tunakokutegemea. Lile kama nyinyi wasanii, wewe umelipokeaje? Alikuwa sahihi Shilole kusema mbele za watu na Snura kulipokea vile au ilikuwaje? Wewe kama mwanamke ambaye na wewe siku moja unaweza ukasutwa, tena nyinyi ndio hamna kibali muda wote.
Sute ni sute. Shishi kama Shishi, hata kama amekosewa kiasi gani, kile alichokifanya amekikosea. Kwa sababu pale ametamka wanawake tupendane. Why yeye anamdhalilisha mwanamke mwenzie mbele ya kadamnasi ya watu, viongozi, wanawake wenzio wakubwa, wanaume, yani sio kitu kizuri. Kwa hata kama amekosewa, ilibidi tu amfuate pembeni, private, bwana umenikera hivi na hivi na hivi, mnamalizana kwa upendo tu, lakini pale kujifanya wewe ni msafi mbele za watu sio kitu kizuri. Hata kama ungefanya kitu kikubwa sana, sio vizuri.
Kwa hiyo kile wewe ukipokea, ukiambiwa umshauri Snura afanyeje, unaweza kusemaje?
Sijapenda, sijafurahishwa nacho. Usitaki. Amna, Snura endelee kukaa kimya. Muhimu hajamfuata kama, yani hajamfuata kama kumfuata, ameongelea mbele ya watu. Yeye kama anaishi Shilole pale kuongelea mbele ya watu ndio solution, basi acha aendelee kuongea mbele za watu, lakini yeye Snura aendelee tu kunyamaza, afanye kazi zake.
Kuna issue ya Gigi na Nandy inaendelea. Hili nayo unaweza kuzungumziaje wewe? Mwanamke mwenzao. Unajua mambo ya wanawake mnagusa gusa. Siwezi kwenda kumuuliza sasa hivi hapa eti nikamuuliza bwana Beni wewe Snura na nani kwa wewe mwanamke ambaye unaweza kutoa maoni yako na tukasema kwamba kweli nyanya kasema.
Tuache tu wivu. Alafu tukubali kwamba kuna wakati wa mtu. Ikifikia wakati wako wewe kaka kutoka umetoka umetoka. Yaani turizike kwamba fulani ametoka, tushukuru.
So sasa nani mwenye wivu na nani mwenye
Wewe ushanielewa kwani nani ambaye anamzungumzia mwenzie?
niambie tu nani mwenye wivu?
Gigi.
Ana wivu.
Yeah.
Alafu mwenye wakati wake?
Nandy ndio akataka sasa hivi kutoboa maisha, acha atoboe. Kama naye anahisi anakaribia kutoboa, afanye kazi zaidi ili kumpita yule au kuwa zaidi yake ili naye azungumziwe. Ila usione kwa sababu wenzao amekuzidi eti ukataka kumzungumzia vibaya eti kumchafua.
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba Gigi anapiga domo, Nandy anapiga mawe.
Yes, piga hela. Domo la nini?
Okay.
Tunaona Nandy amenyamaza, lakini kuna watu ambao wanamsupport zaidi kuliko hata Gigi. Gigi analopoka nini, sio kitu ambacho sio kitu kizuri. Alafu sisi kama kashindikana sana Gigi, kuna vichaa huku wengi zaidi yake. Alafu sasa hivi mjini hakuna kichaa kama ukiwa na hela. Yaani ukiwa na hela wewe ndio kichaa. Sio na Monde anavyozungumziwa. Hata afanye upumbavu gani kwa kuwa ana hela utamheshimu tu.
Kwa hiyo Gigi wakati wake umeisha.
So umeisha, atafute pesa, aache kuzungumzia watu kwa ubaya, si kutafuta nini. Yaani usitafute sababu katika maisha ya mtu. Tafuta hela, kuwa na maisha yako.
Okay.
Tuache wivu, yes.
Nyanya, kope zako ni shilingi ngapi hizo? Kwa kawaida tu. Kawaida yani umeziweka shilingi ngapi yani mpaka
5,000 tu, sina gharama, si milioni 8 8 wapi aka 5,000 tu, yes.
hapo naamini kabisa umemaliza na ukikonyeza inakonyezeka.
Wewe unaonaje?
Heleni?
Babu.
Tunaongea tu kawaida. Heleni?
Mtegaji kategwa.
Heleni?
200.
Umbea huu nimemaliza ise.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.